Tanzania ina mpango mkakati wa kujenga uchumi wa kidijitali ambao ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba tunatumia data kufikisha maendeleo mbalimbali ya uchumi. TTCL ndio muhimili mkuu wa kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano ya uchumi wa kidijitali inajengwa, na katika kipindi cha mwaka mmoja kuna kazi kubwa sana ya upgrade inayoendelea kutoa capacity iliyokuwepo ya 200 gigabits per second mpaka 2 terabits ifikapo mwezi Januari mwaka 2024, ambayo ni mara 10 ya capacity iliyopo, lakini tutaendelea kufikisha maeneo mbalimbali. Ukishajenga miundombinu ya uchumi wa kidijitali, kinachobakia sasa ni watoa huduma kuitumia miundombinu hiyo, ambapo ndani ya serikali tuna mamlaka ya serikali mtandao kama IGA na wadau wengine ambao wanaitumia miundombinu hiyo, alafu tuna makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yanatoa sasa huduma kwa wananchi kuhakikisha kwamba uchumi wa kidijiti unatoa zile faida ambazo tunazifahamu, ambayo ni ongezeko kubwa sana la tija katika utoaji wa huduma za serikali na kupungua kwa gharama za utoaji wa huduma za aina mbalimbali kwa kutumia digital services.
Niwe wazi tu kwamba Rais alipotangaza pale Arusha kwamba kuna baadhi ya mashirika yataunganishwa, watu wengi wahariri na waandishi wakawa wananipigia wananiambia, "Aisee, tunaomba comment." Nikamwambia ipi? Wakasema lazima TTCL itapelekwa TCRA. Kisa taarifa za CAG hawa jamaa hawapati faida. Lakini pia utaona kwamba tumezoea ukikutana na viongozi wa TTCL miaka ya nyuma, hakuna mkakati. Yaani wana vision na mission enzi hizo iliyoandikwa kwenye makaratasi, lakini mkija kwenye presentation huioni kwamba wanalenga kufika wapi. Leo presentation tuliyoipata unaweza kuona wanakuambia 2024 tutakuwa hapa, 25 tutakuwa hapa, 2027 tutakuwa tumefika eneo fulani. Lakini pia kuna presentation, katika presentation jambo amelizungumza na naomba wanahabari ili tuliangalie kwa uzito unaostahili. Amelizungumza mkurugenzi mkuu Peter Ulanga juu ya procurement. Hii sheria ya ununuzi wa umma, watu ambao hawajaitumia, watu ambao hawafanyi biashara hawajui ugumu wa hii sheria. Kwa mfano TTCL ikatokea wanataka kujenga mnara. Ukianza mchakato wa ununuzi serikalini, procurement, ni siku 180, miezi 6. Lakini Vodacom, Airtel, Tigo akitaka kujenga mnara, yeye anaamka asubuhi, anapiga simu Dubai, anaambiwa kwamba mnara unauzwa kiasi fulani, anasema nawatumia advance nyingine nitamalizia taratibu. Hela za TTCL zisipopita kwenye bajeti bungeni hawezi kuzitumia. Kwa hiyo pamoja na kwamba TTCL anaweza akapata maono mwezi wa 7 baada ya mwaka wa bajeti kuwa imeshasomwa bungeni mwezi wa 6, ina maana hilo jambo litasubiri mwaka mmoja. Sasa kama tunataka kujenga institutions ambazo zitakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi, lakini pia zikaenda kama tulivyoona TTCL inavyowezesha karibu nchi zote zilizotuzunguka. Tumeona mitandao ya simu Kenya, Zambia, hapa kwa wenzetu Burundi, sehemu nyingi unaona connection ile kwamba wanawezeshwa na mkongo wa TTCL. Basi ni lazima tukubali walichokifanya China mwaka 1979 chini ya Deng Xiaoping, ambapo waliunda kampuni 11 zinazoendesha uchumi wa China. Na hizo kampuni ni autonomous, kwamba zinafanya uamuzi wa kibiashara, sio uamuzi wenye urasimu. Hapa mfano niliotoa kwamba TTCL leo mwezi wa 7 sasa hivi wa 8, wakipata wazo ambalo wanadhani la kimaendeleo kwa kutumia utaratibu wa uamuzi wa kiserikali, inabidi hili wazo waliweke kwenye mpango wao ambapo liombewe bajeti mwakani mwezi wa 6.